Yes, bwana wenyewe wanakuambia kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao Waswahili wengi sana, wengi wengi wanautumia, ambapo una maana tena una maana kubwa sana. Brother ambaye niko naye hapa anaitwa Joseph Adolf, ambaye yeye ana mkasa ambao unahusiana na mahusiano, lakini mahusiano haya ndani yake yana vitu vingi sana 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 kiasi kwamba yamepelekea kufikia hatua ambayo amefikia sasa hivi. Yaani anaishi maisha ambayo naweza nikasema hana hata sehemu ya kuishi, lakini chanzo ni mwanamke. Sasa unajua kwamba mwanamke huyo ilikuwaje na mpaka akafikia leo hiyo amesambaratika, hawako wote, lakini yeye anatangatanga mpaka sasa hivi, hajui anaishi wapi na hajui maisha yake yanaendaje. Ni brother ambaye alikuwa na maisha yake mazuri, anajiweza na ana kila kitu, lakini kuna kauli moja yenyewe anakwambia, ogopa sana mwanamke. Sasa unajua nini ambacho kilimkuta brother? Niko naye hapa bro, kwanza pole,
Asante. Nashukuru kwa kunipokelea.
majina ambayo nimetamka yako sahihi,
Yes. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
na tamani tuanzie pale pale ambapo mimi umeanzia kunipa stori yako ilivyokuwa mpaka ikafikia leo hii umetoka Singida huko Dodoma na unaishi maisha ambayo huelewi wewe mwenyewe unaishi maisha aina gani, ilikuwaje kwaje, na mwanamke mlikutana kutana vipi na ikawaje
Yes. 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 Kwa hiyo huyo mwanamke nilikutana na, yani kwa mazingira ambaye nilienda kutafuta maisha Kiteto Manyara kule.
wapi?
Nilikuwa nashughulika na mambo ya kilimo, nikatoka kwenye kilimo pale nikapata mtaji wangu, msingi wangu, nikawa nanunua alizeti na kukamua, nauza mafuta. Unaona hapo? Sasa katika mazingira yangu pale nikaweka mambo yangu fresh, nikawa kwenye mazingira ambayo yani hela yani zimeshakuwa karibu na mimi. Unaona hapo? Nimesha seti mitambo kila kitu. Kwa hiyo pale maisha yamesha nikaa vizuri, tofauti na nilipokuwa kule kijijini nyumbani. Unaona hapo? Singida huko. Nilipokuwa pale Kiteto kidogo moja mbili tatu katika maisha yangu hivi na hivi, nikafikia umri yani nikasema mbona nateseka sana nikiwa mwenyewe. Katokea kuna binti fulani hapo Kiteto hapo. Kijiji fulani, kitongoji fulani, hapo hapo Kiteto hapo.
Teto hiyo.
Nilikuwa naishi Kiteto fulani kinaitwa Mberi, nani kitongoji fulani kinaitwa Mberi hapo. Ndio nilikuwa naishi kwenye hicho Kiteto, nani kitongoji. Sasa pale katika kwenye mzunguko wangu na kutokana na pale wateja wanavyokuja nini, maana yule binti alikuwa ni mteja wangu, anaagizwa mafuta ya kula nini. Mwisho wa siku mazoea akawa yame nani tumekuwa na mazoea ya karibu sana. Mazungumzo nini. Ikatokea nikasema huyu binti mbona ana tabia yani ana mwenendo mzuri. Huyu nadhani akiwa kama mke wangu au mchumba wangu itakuwa ni sahihi sana. Unaona hapo? Na ni mwanamke ambaye ataweza kuwatia hata wazazi wangu na jamii pia. Unaona hapo? Katokea yule binti nikamwomba mahusiano. Akaniambia nipo sawa kaka, kutokana na mazingira yako yalivyo nitakuwa tayari, maana najua sitateseka. Unaona? Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo kazi yangu ndio kama hii, muda mwingine naenda shambani nalima, muda mwingine ndio hivi kama ofisi yangu ndio hichi hapa kibanda changu nauza mafuta ya kula. Unaona hapo? Basi sawa. Nikamwambia sasa
Kwa hiyo cha kwanza kilichomshawishi ni mazingira yako wewe, kwamba alipenda yani unaingiza pesa nini.
yes, lakini kwa mimi hapo upande wangu nilikuwa sina maana kwamba mimi namuoa kwa kuwa na maisha mazuri. Mimi nilimchukulia kawaida, maana yeye alikuwa ni binti wa kawaida, yani anavaa hata amevaa tu ndara za kawaida, amenyoa na nini, unaona hapo. Lakini alipofika kwenye mikononi mwangu nikamweka sawa nani kwenye mazingira sahihi sasa ili afanane na mimi. Unaona hapo. Nikawa namtunza vizuri, namtunza yeye pamoja na mama yake. Kwenye uchumba hapo hivi, unajua wazazi wetu wa kike huwa wanajua yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila mzazi wa kiume ndio hawezi kuyajua hayo kabla hamjaenda kujitambulisha. Yule binti akawa na tukawa tunaanza tukaendelea kuishi kabla ya kutambulishana, unaona. Nikamwambia sasa nitafanyaje mimi kwenye mahari na msingi wangu bado mdogo. Unaona, kwenye mahari mimi mambo yangu yatakuwa magumu. Tukaelewana. Je, utakuwa tayari tuendelee kuishi kuanzia sasa hivi? Akaniambia yes, nipo tayari. Unaona hapo. Tukaendelea kuishi. Kuishi kuishi, tulikuwa na mahusiano kama ya wiki moja. Akaja, ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumatatu kumbe alikuwa kwenye mazingira yake. Siku ya Jumatatu Mungu akaweka mambo yake sawa, na hapo hapo akabeba ujauzito wangu. Unaona hapo. Tukaendelea na maisha. Endelea na maisha, baadaye kutokana na 1 2 3 tukaja tukafumaniwa pale. Kufumaniwa pale nikapigwa faini, afu nikaulizwa kwamba je, mlikuwa mna nia kuoana? Nikamwambia ndio. Na yeye akaulizwa akasema ndio, huyu ni mwanaume ambaye mimi nimemchagua na nampenda sana. Unaona hapo? Na kisema kweli yeye ndio, yani mimi ndio nilikuwa mwanaume wa kwanza ambaye kumuingilia kimwili na kindoa.
Ndio ulianza naye yani.
Ndio nimeanza naye yani. Na mimi nilikuwa yani mahusiano nilikuwa yani nilishawahi yani kitambo sana kwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo huyu hapo hivyo ni mwanamke ambaye yani nilikuwa nimejituliza yani kutokana na malengo yangu na maisha yangu yalivyo magumu. Unaona? Nikanania hapo. Nilipofumaniwa pale tukapiga kesi pale nini. Wazee wakakaa vikao pale wenye nini, wazee wakubwa. Ambiwa sasa hapa kuna faini. Unaona hapo? Takiwa utoe faini kama 600,000 ili tusikupeleke nani ndani, ili tusiende kituoni. Sawa. Nilikuwa na hela zangu nimeuza alizeti pale. Nikamwambia sawa, hiyo hela natoa. Nikamwambia sasa na kingine, hawa wazee hapa hivi hawawezi kutoka hivyo hivyo. Lazima uwatafutie nani wale supu. Kwa hiyo tafuta hela hapo, ununue kondoo hapo, tafuta 120,000 hapo. Kulikuwa na rafiki yangu ambaye yani toka yani yule rafiki yangu nikaona, maana mimi pale vile siruhusiwi kutoka, wanajua nitatoroka. Tukatoa hela pale 120,000, tukanunua nje ya 600,000.
Nje ya ile 600,000. Ikawa kama 700,000 hivi.
120,000 hiyo tukanunua kondoo, akaletwa chapu hapo. Kondoo pale tulipomaliza supu nikaambiwa huyu mzee kwa kuwa umemvunjia heshima sana. Sawa. Na hiyo ni aibu kubwa sana kikabila chao Kikaguru. Unaona hapo ni watu wa Kibaigo Kibaigo kwa hao.
Mm.
Ananiambia umemvunjia heshima kubwa. Kwa hiyo inabidi umnunulie, umfunike shuka. Ndio mila yao inavyosema. Unaona hapo? Kumfunika shuka, nikamwambia sasa, maana unajua mimi bado nilikuwa sijitambui, maana mambo ya ndoa nilikuwa siyajui zaidi yani.
Mm.
Nikamwambia haya, shuka vipi? Yani ninunulie shuka hili la kujifunika kabisa la nguo au vipi? Niambia maana ya shuka tunaweza tukafanya labda kusaminisha kiela, tukafanya laki.
Mm.
Akanunua blanketi lile zito.
Mm.
Unaona hapo, kwa ajili ya kumbukumbu yako kwa hayo matukio ambayo umeyafanya, maana umemwaibisha vibaya sana huyu baba mkwe wako.
Mm.
Ya sawa, nikatoa 100,000. Hapo unajua kila kitu ninachoambiwa kwamba toa kiasi fulani, natoa kwa kuwa najua hapo hivi nikiwekwa ndani
Mm. Utapoteza muda wako na utapoteza vitu vingi.
nitapoteza muda wangu na mambo yangu, yani kwanza nitakuwa nimepoteza mambo yani malengo yangu mengi na kuna vitu vyangu vingine vitapotea.
Kwa hiyo ukaongeza laki ikawa 800,000.
Ikawa 800,000. Unaona hapo?
Mhm.
800,000. Nilipoongeza 800,000 pale mambo yakakaa fresh. Unaona hapo? Nilipoongeza 800,000, nilipoongeza hiyo laki ikawa 800,000. Nikaambiwa sasa inabidi utoe na posa.
Kabisa.
Utoe na posa kabisa, itujue kabisa huyu mwanamke wa kwako.
Ni wa kwako.
Akienda nyumbani kabla hujaja kumfuata. Maana sasa hivi leo tutaenda naye nyumbani. Unaona hapo? Akienda nyumbani ili mtu mwingine akija kuchumbia pale, huyu mwanamke hata akikaa miaka 5 anajulikana ni mke wa mtu fulani, maana umeshatoa posa. Wakaniambia posa ni muhimu kuliko hata mahari. Unaona hapo? Tukatoa, nikaambia posa shingapi? Wakaniambia sisi kikwetu ni 60,000. Nikamwambia posa mbona inajulikana ni 10,000?
Mm.
Ilianzaga 5,000. Akaniambia hapana, sisi kuanzia hapa nani Kibaigwa mpaka Morogoro. Morogoro sasa hivi posa ni 200,000, lakini wewe tumekufanyia tu, yani tumekuonea huruma kutokana na nani jinsi ulivyo mazingira uliyotokea.
Ambao posa ndio ile barua tu ya uchumba.
Yes.
Kwamba nataka au kumchumbia nini kwa.
Yes, barua ya uchumi. 60,000 hiyo.
Mhm.
Nikatoa. Hiyo yote yani mimi kutokana na jinsi ninavyompenda na naogopa kwenda kituoni. Nikawa nafunguka tu, nafunguka tu, nikasema hata kama hizi gunia 99 zikiisha kwa ajili ya huyu mwanamke ni sawa tu, kutokana na jinsi ninavyompenda. Yani ogopa mtu ambaye unampenda, yani umeshamuingiza kwanza, yani mwanamke, yani yule mwanamke, yani mara ya kwanza yule mwanamke kweli alikuwa ananiheshimu. Unaona, alikuwa anakuja kufua, kufanyaje, mimi nipo kazini kule nimemwachia funguo kupika hapo.
Pika.
Sasa hiyo bado sijamkabidhi. Mimi nipo kazini, lakini narudi ile jioni au usiku saa 4 ndio nafunga kibanda changu. Saa 4 ya usiku. Nikifika pale vile kwanza mlangoni ile nafungua kufuli, wale umenukia, afu hakuna mtu. Sawa. Lakini kutokana na yule nilimwachia funguo, najua kabisa huyu mwanamke amekuja kupika. Nakuta msosi umeshapikwa nini. Sihangaiki kumuuliza. Unaona hapo? Nilikuwa bado sijamnunulia simu.
Wewe unakula tu.
Nakula najua kabisa ni huyu.
Ni yeye, maana pamefagiliwa, pamedekiwa nini. Unaona hapo? Kila kitu kipo hapo. Unaona hapo? Ikatokea nani?